Mambo ya kiroho yanahitaji muunganiko. Yethro alipogundua kitu ambacho Musa anacho, alijua mlima ambao Mungu anakutanaga na watu. Kwa hiyo alimsukuma kwenda kwenye mlima huo kuchunga. Sikiliza, Mungu anaweza akawa tayari lakini mtu asiwepo. Israeli waliteseka Misri si kwa sababu Mungu hakuwa tayari kuwakomboa, maandalizi ya Musa yalikuwa hayajatosha. Unateseka hapo si kwa sababu Mungu hajasikia maombi yako. Mungu anaweza akasikia maombi na mwanadamu asiwepo. Ukisikia mbingu inasimama inasema ni mtume nani, hata kama mnalia, kama hakuna wa kutumwa, hakuna kinachotokea. Tuepuke na kusubiri miujiza ambayo haitakaitokea, because even supernatural never works in isolation. Ukitaka Mungu akubariki, you have to understand there is your responsibility. Kuna mahali lazima utimize wajibu wako binafsi kama mwanadamu. Yethro anaona Musa ameshaandaliwa, ameiva na amekimbia huko kwa sababu ya kumuua Misri, anakuja kujificha hapa nyumbani kwangu kana kwamba ndio mahali pa makimbilio. Akamwambia, sikiliza, chukua wako ondoka, wachunge. Alafu anamwambia panda huo mlima hapo, kachungie huko, akijua kabisa nimekukutanisha na uliyekuwa unamkimbia. Musa anaenda anaona kichaka kinateketea. Mungu anamwambia nilikungoja hapa muda mrefu, vua viatu vyako, maana uliposimama ni mahali patakatifu. Nenda kaikomboa Israeli. God can hear and a man can miss. Kila hitaji unalongoja Mungu ajibu linamhitaji mtu. Ukiona alijajibiwa, maana yake it miss a person. Maombi yanaweza kuwa yamejibiwa, mbinguni imesikia, lakini there is a person who is missing.